Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna habibana wa muallimana wa ustadhana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam khatamul anbiya'i wa imamil mursalin. Allahumma salli ala hadha an-nabiyil amin warham allahumma mashayikhana wa amwatana wa walidina wa jami'il muslimina ajma'in wa sallim tasliman kathira. Amma ba'd. Ayuha al-izza, usikum wa nafsi bitaqwallah. Ndugu zangu, natumia nafasi hii kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ziada ya rehma iende kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Pamoja naye basi natumia nafasi hii kuwahusieni kama ambavyo naihusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Maneno matamu ya Allah subhanahu wa ta'ala yamethibitisha pale alivyosema, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Allahumma ij'alna minal faizina fi hadhihi dunya wa jannatun na'im. Ndugu zangu, tutambae katika hutuba yetu ya siku ya leo katika kustafidi na jambo zuri tamu la kufahamu Uislamu. Na mada yangu ya leo tutazungumzia kwamba huu ndio Uislamu. Uislamu ni dini, na ukizungumza dini ni mfumo wa maisha ya mwanadamu. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuko katika viwanja vitakatifu, viwanja vya Arafa, Jabali Rahma, siku kubwa, siku ya Ijumaa, lakini siku ya Arafa, siku pia ya Hija. Allah anashusha aya ambayo zilikuwa ni miongoni mwa aya za mwishoni. Baada ya aya hii ikaja aya nyingine, alyauma. Baada ya aya hii ikaja wattaqu yauma turjauna fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsi ma kasabat wa hum la yudhlamun. Kabla ya kuja aya hii ndio ikaja alyauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul islam dina. Siku ya leo nimekamilisha neema zangu kwenu, wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimekamilisha neema zangu kwenu, na dini ambayo nimeiridhia ni dini ya Kiislamu. Na kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa ndugu yangu wewe unataraji kuipata pepo na unaitaka pepo, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokelewa na Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu anasema, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, man radhiya billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya wa rasula qad wajabat lahu aljanna. Mtume anasema mwenye kumridhia Allah kwamba ndiyo Mola wake, akaridhia pia kwamba Uislamu ndiyo mfumo wa maisha yake, ndiyo dini yake, mtu huyo halafu akamkubali Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwamba ndiyo mtume na nabii wa mwisho, imemwajibikia yeye kuipata pepo. Katika sura ambayo maimamu wengi siku ya Ijumaa, na ndo hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukiangalia tafsiri ya Suratul Jumua katika tafsiri ya Ibn Kathir, Mtume, hadithi imewekwa mwanzo katika zile tafsiri, ukiangalia hadithi ya mwanzo iliyowekwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kuhabarisha umma kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiipenda suratul Jumaa kusoma katika sala ya Ijumaa. Yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ardi al-maliki al-quddus al-aziz al-hakim. Huyu ndiye Allah subhanahu wa ta'ala ambaye vilivyomo ardhini katika mbingu na ardhi vyote vinamsabihi yeye. Sasa ukimkubali huyu subhanahu wa ta'ala, halafu ukaridhia kwamba mfumo wa maisha ya dini ya Kiislamu ndio mfumo wa maisha yako, na ukamkubali Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, huyu ambaye aliyetuita akatusababisha sisi tukawa ni miongoni mwa wenye kuwa Waislamu kwa muhanga mkubwa aliyoufanya mpaka leo sisi tumekubali kusema la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Huu ndio Uislamu. Uislamu ni upi? Adinu akhlaq. Alislam, Muislamu ni tabia. Muislamu ni tabia. Akhlaki ndizo ambazo zinazokuunganisha wewe kujulikana kwamba ni tabia. Tabia zipi? Kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika hadithi maarufu imeenea, imehifadhiwa na kila mtu, bunia lislamu ala khams, Uislamu umejengwa kwa nguzo tano: shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa iqami salah wa itai zaka wa saumu Ramadan wa hajjul baiti man istataa ilayhi sabila. Hadithi ambayo haihitaji kutafsiriwa, kila mmoja wetu, kila aliyokuwa Muislamu anaijua kwamba Uislamu ni nguzo tano, ikiwemo shahada, sala, zaka, saumu na kwenda kutekeleza ibada ya hija. Muislamu ni yule ambaye Uislamu wake unamuelekeza kuwa muadilifu. Muislamu ni yule ambaye tukisema kwamba kuwe na tofauti, mathalan tukiwa na rais aliyekuwa Muislamu, kuwe na tofauti na akija akiwa rais asiyekuwa Muislamu, kwa akhlaki zake, kwa muongozo wake, kwa uongozi wake, kwa matendo yake, kwa huruma zake. Tukiwa na makamu wa rais aliyekuwa Muislamu na asiyekuwa Muislamu, kuwe na tofauti kwa akhlaki zake. Huwa napenda kutoa mfano na nikafanya clarification. Miaka ya nyuma wazee wetu wanajua hakuja kuwa na benki zilizotapakaa. Amana za watu, amana na dhamana, watu walikuwa wakizichukua wakizipeleka kwa watu kwenda kuwahifadhia. Mtu ana harusi yake, anatamani afanye harusi, anakushanya pesa zake, anapeleka kwa mtu kwenda kumwekea. Miaka hiyo ya nyuma walikuwa watu wanasema kwamba ukitaka amana yako basi ipeleke kwa Mpemba. Usahihi ulikuwa sio kwa Mpemba, usahihi kwamba kwa Muislamu aliyekuwa na akhlaq za Kiislamu. Amana zile zilikuwa zikiwekwa kadhahabu, zikiwekwa pesa na mambo mbalimbali yakipelekwa huko. Huu Uislamu ndivyo ulivyomuelekea kwamba anatakiwa ahifadhi amana, ahifadhi na dhamana anazopewa. Uislamu wenyewe unahimiza amani. Watu wanatakiwa wapate amani kwa mkono wako, wapate amani kwa ulimi wako, wapate amani kwa matendo yako. Ukiwa ni Muislamu unatakiwa wewe watu wajifakharishe kuwepo katika mtaa ule kwamba sisi yule pale ni Muislamu. Watu waone kwamba hawafanyi jambo lao la kheri isipokuwa wewe. Watu wataka kufanya mambo yao mabaya waseme pale pana Muislamu, wanakuheshimu, hawafanyi. Mashekhe wanajua vijana zamani walivyoingia katika mtiririko wa kuvuta sigara, alikuwa akionekana shekhe yule, basi mtu anazima sigara yake, anaficha. Uislamu ndio dini, mfumo wa maisha unaoelekeza. Uislamu umetofautisha, tunakuwa tuna harusi.
Harusi, watu utaratibu wa Uislamu ni kutoka sehemu moja, mwanamme kampenda binti, anakwenda zake, akifika anapeleka salamu kwamba mimi nimekuja namwakilisha kijana wangu, nataka, anapeleka kitu kinaitwa posa. Tena kwa heshima na taadhima na kuomba. Baadaye inakubaliwa, panakushanywa watu, wanaalikwa na watu aina mbalimbali, panasomwa khutubatu nikah, panakuwa na walii na muoaji, panashatangulizwa mahari na mashahidi kuanzia wawili au kuendelea tunavyojaa msikitini. Panaitwa kitu kinaitwa ndoa. Hakuna dini inayoelekeza, naweka challenge, hakuna dini inayoelekeza mfumo huo isipokuwa ni dini ya Kiislamu. Ukiona mtu anakwenda kinyume na hivi, huyo si katika sisi, kama ambavyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyosema, an-nikahu min sunnati faman raghiba sunnati falaysa minni, ndoa ni katika mwenendo wangu mimi. Kwa hiyo ukipingana na ile si katika wewe. Ukichukua kimada, ukiweka ndani, ukizini naye, ukifanya naye maasi ya aina yoyote, huo sio Uislamu na umepingana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Uislamu umeelekeza hata miamala ya fedha, ukapinga riba, ukakataza kamari, ukakataza kuibiana. Uislamu umeweka mfumo wa fedha, na alhamdulillah tutoe shukrani za dhati kwa serikali mbili, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Na asili tukiri kwamba serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ndiyo iliyoasisi kuanzishwa kwa benki za Kiislamu, na sasa hivi tuna bima za Kiislamu maarufu kama takaful. Sasa kwako Muislamu ni kuachana na kushikamana na miamala ya kifedha ya Kikristo. Sasa Muislamu gari yake inatakiwa iwe na bima ya miamala ya takaful, na alhamdulillah, na mwenyewe yupo makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar Mheshimiwa Othman Masoud Othman, kwamba serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeanzisha kampuni maalum inaitwa ZIC Takaful. Miamala sasa tunatakiwa tuipeleke huko. Gari yako itizame ina bima ya aina gani. Ikiwa huna ZIC Takaful, umefanya bima ya Kikristo, Uislamu conventional insurance, Uislamu unakukataza huko. Leo tubadilike. Uislamu unaelekeza mengi katika maisha. Khutba ina wakati mfupi, lakini huu ndio Uislamu. Muislamu ukiwa una duka lako unafanya biashara, unatakiwa ufanye miamala, uangalie kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala akakuwekea mwongozo wa Qur'ani. Anasema wailul lilmutaffifin, usiibe katika mezani, usifanye tahfifu ya kuiba, kupunguza, kukata vipimo. Anatakiwa duka la Muislamu likiweko hapa na duka lisilokuwa la Muislamu, kuwe kuna na utofauti namna gani anavyomhudumia mteja. Customer care Uislamu umemweka vipi? Akija mteja kwako, la mwanzo unatakiwa kumwambia assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, amani ya Allah iwe kwako. Umkaribishe, umpe uso wa furaha. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema uso wa furaha ni sadaka, ile kumchekea ni sadaka. Aje kwako aone nimekuja kwa Waislamu, napata huduma kwa Waislamu. Chenji yake ikibakia ni amana, unatakiwa uirejeshe. Namna utakavyomfungia siri, kumhifadhia kile kitu chake, huduma unayompa, utakapomuaga umuombee na dua, Allah akupe afya, Allah akutilie baraka katika chakula chako. Muislamu ni mavazi yaliyokuwa mema, mavazi mazuri, shati yako unayoivaa, kanzu yako unayoivaa. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema alislamu nadhifu fatanadhafu, Uislamu ni unadhifu, tujinadhifisheni. Fa innahu la yadkhulu aljanna illa binadhif, huwezi kuingia peponi isipokuwa mtu aliyekuwa msafi. Huu Ndiyo Uislamu. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil karim wa nafani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha fastaghfirullahal azim fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن معلمنا وأستاذنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. اللهم صل على هذا النبي الأمين وارحم اللهم مشايخنا وأمواتنا ووالدينا وجميع المسلمين أجمعين. أيها الأعزاء، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Tena katika khutba ya pili, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada ya rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, narudi kuwahusieni kama ambavyo napaswa kuihusia nafsi yangu juu ya swala zima la kumcha Allah. Tumcheni Allah, tumcheni Allah tukitaraji kwamba inna lilmuttaqina mafaza, kwa hakika mafanikio yako kwa wenye kumcha Mungu. Huu ndio Uislamu. Huu ndio Uislamu. Uislamu unaomuelekeza mtu namna ya kukopa na kukopesha, kukwepa riba ambayo inamkataza mtu, inamuingizia umasikini. Watu wengi wameingia katika mtihani wa kuingia katika mikopo ambayo inapelekea riba. Kaa nao waulize, waambie athari za riba. Wengine wamepoteza maisha kwa kupata stroke, kwa kupata maisha, kwa kupata maradhi yasiyotarajiwa. Uislamu ndio ulioweka nani umuoe, nani usimuoe. Mtoto wa mamako mdogo halali yako oa. Mtoto wa ami yako halali yako oa. Kinyume na wasiokuwa Waislamu wanakuambia huyu ni ndugu yako. Umeweka namna gani ya mirathi, nani apate kipi, yupi akose. Aliyomo kwenye ndoa arithi, asiyekuwemo asirithi. Kwa hikma zake Allah subhanahu wa ta'ala, kwa ujuzi wake Allah subhanahu wa ta'ala. Dini ya Kiislamu imeelekeza hata kiongozi, ya ayyuhalladhina amanu atiu llaha wa atiu rasul wa ulul amri minkum, kuheshimu waliokuwemo katika mamlaka. Wa mwanzo anatakiwa atiwi Allah subhanahu wa ta'ala na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na mamlaka. Ayuha al-izza, niwakumbushe jambo zuri zaidi ya maneno haya niliyoyasema, ni kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala pale aliposema, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم أمير المؤمنين سيدنا أبو بكر الصديق، وأمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وأمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وأمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك وأعداء الدين، واختم لنا بشهادة يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك قريب سميع مجيب دعوات يا رب العالمين. اللهم انصرنا فإنك خير الناصرين، وارزقنا رزقا واسعا حلالا طيبا أنت خير الرازقين، ونجنا من القوم الظالمين. أكرمنا يا ربي ولا تهمنا، وزدنا يا ربي ولا تنقصنا، واجعل لنا من الفائزين في الدنيا وجنات النعيم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله، قوموا إلى صلاتكم.